Across the country to further boost the delivery of government services has officially commenced in 4 sub-counties of Kilifi County. Speaking during the official groundbreaking exercise of the Malindi Huduma Center, Huduma Kenya Chief Executive Officer Ben Kai stated that through the initiative, the government aims to have as many Huduma centers as possible to eliminate the inconvenience of having to travel to another county to access a range of services.
Kwa sababu
Aya, mi kwa majina.
Kituo cha Huduma Kenya tunakijenga kwa gharama ya milioni 48. Ni kituo cha kipekee. Tunavyo vituo vya huduma, lakini Mama Amina alisema sitaki kile kituo hoe hoe. Hiki ni kituo cha huduma cha ghorofa. Kafama kofia. Bali na vile huduma za kawaida za Huduma Center mnazojua, kutakuwa na studio ya wale vijana wa kuimba wale wakuja wa record, si ndio? Kutakuwa na digital hub, wale wenye wanataka kufanya kazi za Ulaya online watakuja pale. Kutakuwa na ofisi nyingi za kuhakikisha kuwa tumeweza kusai, paka tunataka tuweke kituo cha process passport ndani ya huduma ile. Kwa hivyo si huduma ya kawaida, ni huduma ambayo center ambayo itabadilisha huduma za serikali ndani ya Kilifi.
Sports News.
Let's get sporty. Sofapaka registered a big win of